Kukosa pesa siyo tatizo kubwa, bali changamoto halisi ipo kwenye kuendeleza pesa hizo.
Budget ni kuiambia nataka pesa yangu iende kwenye 1, 2, 3, 4.
Kila mmoja hupata fedha kupitia shughuli mbalimbali anazozifanya katika jamii. Lakini swali linabaki, je, tunaweza kuzidumisha na kuziendeleza fedha hizo?
Unaingia kwenye biashara nyingine hujawahi kuifanya hata siku moja, ila ndugu yako alishaifanya na mwingine alishaifanya. Hicho mimi kimechangia sana kunirudisha nyuma.
Kuna msemo unaosema pata fedha tujue tabia zako. Msemo huu una nafasi katika maisha yetu. Ni kweli kwamba kila anayepata fedha hubadilika.
Na wazungu wanasema cash is king.
Katika makala ya leo ya saikolojia ya pesa, tunaangazia tabia za kifedha zisizo na tija na namna zinavyoathiri uchumi wa mtu mmoja na taifa kwa ujumla.
Ilinichanganya kwa sababu iliharibu, yani huku iliharibu mambo mengi. Iliharibu mambo mengi kwa ajili ya kile kitu kimoja. Kwa hiyo iliniumiza.
Tabia hizi kwa namna moja ama nyingine zimechangia baadhi ya watu kufilisika au kuishiwa kabisa na fedha na kubaki na simulizi za niliwahi kushika pesa.
Kufilisika huko kifedha, hiki kisa siwezi kukisahau. Nilikuwa na mke, Mungu akatupa watoto wawili mapacha, kazi mimi zikakata, nikawa sina kazi. Kipindi hicho nilikuwa fundi seremala, siko kwenye bajaji. Sasa pale kazi zikakata kabisa, mwenzangu akaona haya maisha si maisha, akaamua kuniachia watoto wawili mapacha wakiwa na mwaka mmoja na miezi 8, yeye akiwa ameondoka na mume mwingine. Kipindi hicho nilipitia wakati mgumu sana, fedha hakuna, watoto hawa wanahitaji wale, sina msaada na mtu, ni wabebe mimi, siwezi kwenda kufanya kazi, niwe na wale watoto. Kile nikijaribu huko hakuna mtu anaweza kunisogelea. Kwa kweli hicho kipindi kilikuwa kigumu sana. Nikaenda ustawi wa jamii kwenda kuomba msaada. Bahati nzuri nashukuru sana mkoa wa Dar es Salaam, ustawi wa jamii ulinipa pesa na kusafirisha watoto mpaka nyumbani Mbeya kwa baba na mama. Mpaka sasa hivi ninavyosema watoto hao mmoja yuko chuo. Ndio iliyonifanya nijifunze hata kuendesha bajaji baada ya kufilisika, kila ninalolifanya siliwezi. Ikabidi ndo niingie kujifunza kuendesha bajaji. Kwa hicho ni kisa kwa kweli ni kirefu. Na mimi kukata tamaa kabla sijafa siumwi ni dhambi kwangu, na sitaweza kukata tamaa maishani mwangu mote. Najua nitaanguka, nitainuka. Akili ipo na nguvu ipo, kukata tamaa ni dhambi.
Niliishiwa kabisa, nilikuwa najisikia vibaya. Kwanza nilikuwa napata shida ile maisha nika sijayazoea, nilikuwa napata shida sana, lakini ilienda, nilipambana mpaka nikawa nimepata nafuu. Kilisababisha kujiamini tu kwenye biashara. Unakuja unajiamini kwenye biashara, unakuwa unatia hela kwenye biashara, afu ile biashara inayumba. Hicho mimi ndio kilichonirudisha nyuma, kiliniangusha sana, yani kujiamini kwenye biashara. Unaingia kwenye biashara nyingine hujawahi kuifanya hata siku moja, ila ndugu yako alishaifanya na mwingine alishaifanya. Hicho mimi kimechangia sana kunirudisha nyuma. Yani hivyo hivyo nilijitahidi kupambana kidogo kidogo, nilichopata nilijitahidi kukibana. Nimekibana hivyo hivyo, nashukuru Mungu. Mungu akanijali akawa nimepata nafuu. Sijafikia kama vile, lakini nimepata nafuu. Yani nilizorudisha hajanishauri mtu. Mimi mwenyewe tu niliona naiweza kutokana nilikuwa na hela nikawa najiona naweza. Kutoka hela si nilikuwa nayo, najiona mimi naiweza. Alafu nikawa najiamini nikatia hela nyingi sana.
Hiyo ishatokea. Tena ilitokea nipo mikoa ya watu. Ishatokea nipo mikoa ya watu nikafisi. Yaani biashara ikakata kiasi kwamba hadi kurudi nilirudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni biashara tu, nilimpa mtu biashara naye akaingia tamaa akatokomea na hela yangu. Kama dalali. Ya, nikiwa mkoa, nikiwa Geita. Soko la Nyankumbu Geita. Akatembea na mtaji wangu, nimpeleka gunia za ulezi, kauza. Mwisho wa siku leo naili kwenda kuchukua pesa, kuta mtu katokomea hayupo. Sana. Kama nisingekuwa na akili ya tatu, niliwaza hadi yasiyowazika kwa sababu ya fedha. Pesa ilienda, pesa ilienda. Kwa kipindi kile, kwa sababu nilitaka na gunia 10, kwa kama 1,800,000 hivi. Sio mbali sana, 2015. Sio mbali sana. Pesa ilienda. 1,800,000. Yaani sikuwa na jinsi. Nilichokifanya, nilienda polisi nikaripoti. Wakaniuliza unakaa wapi? Kama nakaa Morogoro, kwetu Morogoro Kilosa. Sasa nafanyaje? Kiukweli walinichangisha changishia pale hela. Walichangishanga kwa huruma huruma zao, wakanichangia changia pale. Ila waliniombea lift wao wenyewe kwenye basi. Kaenda stendi, jamani huyu mtu fanyeni mnavyoweza.
Afike Morogoro. Akishafika Morogoro mwenyewe anajua anaenda wapi.
Ndiyo, nishawahi kumiliki zaidi ya milioni 17. Mambo yalikuwa ni mengi kutokana na ujana ambao nilikuwa nao, mambo yalikuwa ni mengi sana. Kubadilisha badilisha biashara na mazingira ndio maana yalifanya mimi nikafilisika. Nilipokea kutokana na hali yangu, nilikuwa bado ni mdogo na nikaikubali, lakini bado nilikuwa na nafasi. Na ndio maana mpaka leo bado naendelea kupambana na ninaamini pia ipo.
Ndiyo, nimewahi. Kama milioni 2. Nilitapeliwa kwa swala la biashara, nilikuwa nimeanzisha biashara ya nguo. Katokea dada mmoja wa Tanga akaniambia kuna nguo wana mizigo wanatuma nchi za nje. Kwao nikaunganisha nikawa nimempatia milioni hizo milioni 2 aniletee mzigo, mpaka leo sijauona. Kwa kweli niliumia sana. Imenifunza ni yani tusiwaamini, usimwamini mtu hata kama unamfahamu kwenye hela. Hicho kitu ndo nilichojifunza mimi.
Kwa mujibu wa jarida la The Asset, watu wa bara la Asia mara nyingi ndio wanaonekana kuwa na uelewa mkubwa wa kifedha, na hii inatokana na msisitizo wa kiutamaduni katika kuweka akiba, kupanga mipango ya muda mrefu na kuandaa maisha ya vizazi vijavyo.
Fedha ndiyo inamsaidia mtu kufanya kila kitu anachokitaka kwa sehemu kubwa sana. Na wazungu wanasema cash is king. Kwa unapokuwa na fedha, maana yake kuna mambo ya ambayo utaweza kuyafanya ambayo kama hauna fedha utashindwa, utakwama. Na kwa kweli tunahitaji fedha kwa ajili ya mahitaji yetu ya kila siku, kama ni chakula, kama ni usafiri, kama ni matibabu, kama ni kununua nguo, mahitaji unayohitaji lazima uwe na fedha. Sasa unapopata pesa wakati mwingine kama hujajipanga vizuri na kama hujaziwekea mpango wa matumizi, ni rahisi zikaenda kwenye maeneo ambayo hukulenga kutumia hizo fedha. Na siku zote fedha haikosagi matumizi. Yaani siku zote kwenye maisha yetu, ukiwa nayo fedha mkononi lazima itapata matumizi tu. Sasa inategemea mwenyewe umejipangaje kwa ajili ya kutumia yale matumizi yako. Je, yako chini ya mipango ambayo mwenyewe unataka hela ziende kwenye maeneo ambayo unataka zitumike au la. Ukishatengeneza budget, unasema unaamrisha pesa iende kwenye eneo unalotaka. Na tunazungumza kwenye kipindi kilichopita tulizungumza kuna tengeneza bajeti yako ambayo 50% na mahitaji ya muhimu. Lazima ule, lazima ulale, lazima kama ni mwanafunzi lazima ulipe ada, kama ni mtu ambaye umepanga nyumba lazima upange nyumba, kama ni mwajiriwa lazima upate usafiri wa kuwezesha kuja kazini ili uje ufanye kazi alafu mwisho wa mwezi upate mshahara. Kwa 50% tuna shauri ziende kwenye matumizi ya lazima ambayo piga huwa lazima unahitaji hizo fedha. Alafu kuna 30% ambayo ni matumizi yasiyo ya lazima. Mara nyingi hatununui nguo kila mwezi. Lakini pia wakati mwingine hatuende kwenye hizi starehe na kadhalika kila siku. Ni zile ambazo unaweza ukaahirisha kufanya matumizi yake, kufanya mambo mengine au kufanya mwezi unaofuata na kadhalika. Alafu 20% ni zile ambazo tunashauri uziwekeze. Unaweka akiba lakini unakwenda kuziwekeza kwa ajili ya kujenga kesho yako. Sasa vijana wengi mara nyingi wanakuwa wakishapata hizo hela pengine hawana hiyo elimu kwamba inabidi tengeneze budget, lakini pia wanadhani kwamba kesho utapata. Kwa hata ukizitumia zote zikiisha leo, kesho utapata nyingine. Lakini kama unataka kuwa na nidhamu nzuri ya fedha, jambo la kwanza kabisa la kufanya ni kutengeneza bajeti ambayo unasema mimi nataka fedha zangu nilizozipata ziende kwenye 1, 2, 3, 4. Kama huna budget basi ndio saa nyingine kinapita kitu barabarani hapo unanunua, au saa nyingine kuna matumizi mengine ambayo unayafanya bila kuyapangilia kwa sababu hujapanga, hujatenga fungu kwa ajili ya haya mafungu matatu kama tulivyozungumza. Kwa hiyo ndio wakati mwingine unakuta watu wengi ndio wanapata pesa, lakini kama hajaweza kuamuru fedha ziende sehemu anakotaka yeye, basi fedha zinamwamuru aende sehemu ambazo pesa anataka aende. Na kama tulivyosema siku zote pesa lazima iwe na matumizi. Sasa kama huna mpango wa matumizi ya fedha zako, fedha ndio zitakazo kuendesha kwenda kufanya mambo mengine nje ya zile ambazo kutegemea kuzifanya.
Kwa upande wa Afrika, utamaduni huu bado haupewi kipaumbele kikubwa. Hali hii imesababisha hata wale waliowahi kupata fedha kufilisika, kushuka kifedha, kuingia kwenye mtego wa madeni, ili hali wengine hujikuta katika matumizi yasiyo ya lazima na baadhi wakishindwa kusimamia ipasavyo kipato chao.
Kwa kweli sisi wanafunzi wa vyuo hela inashikwa lakini inapotea hiyo, yani mpaka unasema hapa kweli kweli, yani sielewi yani inapoteaje, ila ndio hivyo. Ila hela tunashika, ila kwa muda fulani zinaisha kutokana na matumizi. Kiukweli niseme nisiwe muongo, sometimes inaisha kwa sababu ya mipango nayoipanga, ila sometimes haishi Kwa sababu ya mipango hiyo, inaisha kwa mipango mingine ambayo sijaipanga kabisa.
Kulingana na hali halisi, unavyopata fedha lazima uwe na budget, au unavyoweka budget ili ikupe dira ya namna utakavyoenda kuitumia ile fedha yako. Ambapo ukisha kuweka ile budget yako, umeshaweka kwamba nitatumia kiasi fulani kwa ajili ya kazi fulani, nitaweka kwa ajili ya kodi labda, hii nitaweka kwa ajili ya chakula. Ukishaiweka ile, lazima kuna pasenti fulani hivi unaiweka kwa ajili labda ya emergency, kwamba ikitokea kuna dharura fulani hivi imetokea, hii nitaitumia kwa ajili ya ile dharura, lakini ile budget ambayo umekwisha kuiweka ile ndio inakupa mwelekeo, yani inakupa dira utaitumiaje ile fedha utakayokuwa umekwisha kuipata. Hiyo kuna muda inakuja, ukiangalia kuna muda nahitaji kitu fulani, lakini fedha nilionayo kwa vile naona ni ndogo, kwa inabidi niache vitu fulani vingine ili nipate kile kitu ambacho nahitaji kukifanya kwa muda huu ambacho nimekihitaji. Kwa ujumla itaathiri kwa sababu kuna bajeti ambayo ulikuwa umekwisha kuiweka. Kwa hiyo unapoenda kutumia kile kitu kingine ambacho kipato chako hakikidhi, kwa maana yake utakuwa umeharibu ratiba za vitu vingine kuweza kuendelea. Kwa hiyo ile moja kwa moja itaathiri ule mpangilio wako wa fedha, na mwisho utajikuta hauna tena fedha, utajikuta una uhitaji wa vitu vingine vya muhimu ambavyo ulikuwa unastahili kuvifanya au ulikuwa unatakiwa kuvifanya kwa ajili ya maisha yako ya kawaida. Kwa hiyo unapotumia hela nje ya kipato chako, moja kwa moja itaenda kuharibu ratiba nyingine ambazo umekwisha kuziweka kwenye bajeti yako. Ya hilo jambo ishawahi kunikuta. Yani hapo ilibidi tu nifanye namna nyingine ya kufix mambo, lakini hata kwenye kufix haikuwa sawa kama vile ambavyo ilikuwa kwenye bajeti, kwenye ratiba yangu ya kawaida. Kwa sababu kile kitu nilikuwa nahitaji, ilinichanganya kwa sababu iliharibu, yani huku iliharibu mambo mengi. Iliharibu mambo mengi kwa ajili ya kile kitu kimoja. Kwa hiyo iliniumiza. Ya, nilijifunza kwamba natakiwa kuweka, yani kile nilivyoweka kwenye budget nijitahidi, nijue kwamba kuna emergency zipo, lakini nijitahidi kukaa kwenye ile budget yangu, kwenye msimamo ile ambao nimekwisha kuweka, kwa sababu ile ndio dira ya malengo ambayo itanisaidia kutimiza hivi vitu vyote ambavyo nimeweka kwenye budget, nisije nikatoka nje baadaye nikaanza kuumia kwa zile gharama ambazo nimezitumia ovyo. Fedha ipo kwa ajili ya matumizi, lakini sasa matumizi yenyewe lazima yawe katika mpangilio. Yani kipato kiendane na matumizi. Yale matumizi yako yasizidi kipato. Tumia tu kwa jinsi ulivyopata kile kipato chako, basi jaribu kuweka ratiba zako, jaribu kuweka matumizi yako kulingana na kile kipato ambacho ulichonacho. Ukizidisha matumizi, kipato kikiwa kiko chini, utajikuta tu unaumia, utajikuta kwenye maumivu, utajikuta ukilalamika, utajikuta ukiumia. Kwa lazima mipango ya fedha, matumizi yake ya fedha yaendane na kipato chako ulichonacho, isizidi.
Yaani kutumia unifanye manunuzi ambayo hayako kwenye mpango wako wa manunuzi, lakini pia kwenye anasa, lakini pia kutoa hela kwa watu ambao kutoa hela kwa watu, na sisemi kutoa hela kwa watu ni vibaya, lakini unaweza kujikuta umetoa tu hela kwa watu kwa sababu hujatengeneza, hujaweka fungu ambalo unataka kuwasaidia ndugu jamaa na marafiki. Kwa vile hujatengeneza mpango wa fedha, na kama tulivyosema budget ni kuiambia nataka pesa yangu iende kwenye 1 2 3 4. Sasa kama hauna mpango namna hiyo, na kama hela iko mkononi, na kama tulivyosema hela ikosagi matumizi, basi anaweza kuja mtu mwenye shida, inabidi umsaidie, au kuna kitu kinapita pale lakini hujapanga kukinunua, unajishtukia tu kwamba umekinunua kwa sababu kuna pesa iko mkononi mwako. Lakini ili uweze kuwa na matumizi mazuri ya fedha, ni lazima utengeneze budget ambayo kwa kufanya hivyo uwe ndo unaamrisha pesa zako ziende kule unakotaka. Vinginevyo pesa zitakupeleka kule ambazo pesa inataka, kwa sababu pesa lazima itumike.
Tabia hizi kwa kiasi kikubwa huathiri maendeleo ya kifedha, ikiwemo kushindwa kufikia maendeleo ya kifedha, kukosa makazi bora ya kudumu, kukosa akiba ya fedha, kutokuwa na kipato endelevu yani sustainable income, kushindwa kumudu gharama za msingi kama umeme, nishati mbadala yani sola na huduma za maji. Haya hutokea mara kadhaa katika maisha ya baadhi ya watu. Sio kwamba hawapati fedha, la hasha. Kila siku watu wanapambana na kufanya kazi na pesa wanapata.
Tabia ambayo watu inafanya watu wapoteze pesa zao, tunarudi kule kule kwenye budget, lakini pia kutokuwa na mpangilio maalum wa matumizi ya fedha zako. Lakini pia watu wengi nadhani kwamba, na hasa umri ambao ni wa vijana, kwa sababu unajua ana muda mrefu, kwa maana ya Mungu akimpa uhai ana miaka muda mrefu, miaka mingi kwa ajili ya kufanya kazi au hata kufanya biashara, akitegemea kwamba hata leo nikipoteza basi nitapambana nitazipata siku ya kesho yake. Lakini hatujui mazingira yatakuwaje, kwa sababu wakati mwingine mazingira ulionayo sasa hivi Sio lazima kwamba ataendelea kuwa vile vile kwenye siku zinazokuja. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza kuweka mipango yako mizuri ya uwekezaji, lakini pia usimamizi wa fedha na nidhamu ya fedha kwenye kila senti inapita mkononi mwako, uhakikishe unaitumia vizuri. Pia inakupa nafasi ya kuja kutengeneza kipato kikubwa mbele ya safari. Watu wote ambao wameanza kuwekeza mapema na hata waliokuwa wafanyakazi na hata wafanyabiashara, mwisho wa siku wamekuwa na kipato kizuri ambacho kinawasaidia kuendelea kuishi na maisha hata kama wameacha kazi, wameachishwa kazi au wamestaafu. Hata kama ni mfanyabiashara umefika mahali umechoka mwili, unajua mwili pia unachoka. Kwa hiyo ukiweka mpango wako mzuri wa kifedha, utakuwa unapata kipato ambacho kinakusaidia kuendeleza na maisha yako hata kama hujaajiriwa au kama ni mfanyabiashara lakini umefika mahali umechoka, unataka upumzike. Tunaita kwa Kiingereza passive income. Ni uwekezaji ambao unakupa kipato bila wewe mwenyewe kujishughulisha. Ukiwa unafanya biashara za kawaida, groceries, sijui kuendesha magari na vitu vya namna hiyo, lazima wewe mwenyewe uhusike moja kwa moja. Lakini uwekezaji kwenye hizi rasilimali fedha, financial assets, zinafanya kuna wataalamu wanakusaidia kutumia ule mtaji wako kufanya biashara, kwa unakuwa unapokea tu kipato mbele ya safari, na hata kama umelala, actually wanasema unatengeneza pesa wakati umelala. Hata kama umelala, unakuwa unapata kipato. Hata kama umeacha ajira, umeacha kujiajiri wewe mwenyewe, unakuwa na kipato ambacho unakipokea mara kwa mara kwa sababu umefanya uwekezaji. Sasa kutokufanya uwekezaji na zile nguvu za kufanya kazi na hata muda wa ajira ukiisha, unakuja kubaki na kipato kidogo. Kama ni mwajiriwa ni pension, na kwa sheria ya pension za Tanzania, kama ulikuwa unapokea mshahara wako shilingi 100, pension yako ni shilingi 35. Kwa hiyo maana yake kuna upungufu wa shilingi 65. So, ukifanya uwekezaji na kusaidia sasa kupata kipato kingine, hata kama ajira imekoma au biashara yako imekwenda ndivyo sivyo, lakini unapata kipato kingine nje ya ule utaratibu wa kwako wa ajira au kufanya biashara kwa ajili ya kupata kipato. Kwa sehemu kubwa kwa kweli ni elimu ya fedha ambayo kwa bahati mbaya haifundishwi kwenye hizi taasisi za elimu. Ni mpaka mtu wewe mwenyewe upate utashi wa kujifunza mwenyewe au kuangalia watu waliofanikiwa walikwenda kwendaje. Na siku zote watu wote ambao wamefanikiwa kifedha duniani kote, na wala sio hapa Tanzania tu, wana nidhamu ya fedha. Uweze utatumia fedha kwenye kitu ambacho hujapanga kutumia ile fedha. Na ndio maana tulisema ukitengeneza budget, unasema mimi fedha zangu zinakwenda kwenye 1, 2, 3, 4. Kikija kitu cha tano ambacho hakiko kwenye budget, unasema hapana, sina budget ya hiki kitu. Kwa hiyo ukisimamia ile nidhamu, lakini pia ukianza kufanya uwekezaji, uwekezaji unakusaidia kupata kipato cha pili, cha tatu na cha nne. Na uwekezaji kuna maeneo mbalimbali. Na ndio maana watu tunazungumzia kuhusu budget, nikasema 50, 30 na 20. Ile 20 ndio unaacha kutumia leo, alafu unakwenda kuwekeza. Ukiwekeza inakupa kipato kingine cha pili mbele ya safari. Na ukiwa na nidhamu ya namna hiyo kwamba kila unachokipata lazima kuna fungu unaliweka pembeni kwa ajili ya uwekezaji, unajenga kesho yako nzuri ambayo itakusaidia kuishi maisha ambayo hutatetereka sana.
Mwandishi wa kitabu Rich Dad Poor Dad Robert Kiyosaki anasema binadamu anapaswa kuhakikisha fedha inamfanyia kazi, sio yeye kufanya kazi kwa ajili ya fedha. Ameeleza kuwa watu wa kipato cha chini na cha kati hufanya kazi kwa ajili ya pesa, ili hali watu waliofanikiwa kifedha pesa hufanya kazi kwa ajili yao. Je, inawezekana kufikia hatua hiyo?
Actually, anachokizungumzia ni kwamba ukifanya uwekezaji, ukiwekeza pesa, unafanya fedha ifanye kazi kwa niaba yako. Kwa sababu ule uwekezaji ndio utakaokuwa unakupa kipato mbele ya safari. Kwa mfano ukinunua hisa, ukinunua hati fungani, hii mfuko wa uwekezaji wa pamoja UTT na kadhalika, unapowekeza pesa kwao, unawakabidhi wao pesa zinafanya kazi, alafu unasubiria tu kama ni hati fungani za serikali kuu, kila baada ya miezi 6 unaona muamala unaingia kwenye akaunti yako. Na hivyo ni kwamba pesa zinafanya kazi kwa niaba yako, wakati ambapo kama umeajiriwa unafanya biashara inabidi upambane. Lazima uende kazini asubuhi, lazima usaini zile, lazima usaini kwamba umefika, ufanye kazi kwa muda unaotakiwa kwa na mwajiri wako, alafu utoke nyumbani, ndio mwisho wa mwezi unapokea mshahara. Kwa hiyo unafanya kazi ili upate pato. Lakini ukianza kuwekeza, maana yake una fedha zako zinafanya kazi kwa ajili yako. Money working for you, kama anavyosema Robert Kiyosaki. Na ni rahisi kabisa siku hizi kuwekeza. Mifuko ya uwekezaji wa pamoja UTT na kadhalika. Mingi kiwango cha chini shilingi 10,000 ndicho unaweza kuwekeza. Sasa unapoanza kuwekeza, maana yake zile pesa ulizozitoa kwa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwenye hati fungani, kwenye hisa na kadhalika, anakabidhiwa mtu kwenda kufanya kazi, kuzifanyia biashara, alafu mwisho wa mwaka kama ni hisa unagawiwa, unakuja kwenye akaunti yako. Wewe hausiki. Na mtu mwingine na ni wataalamu.
Ndio unakwenda kufanya biashara, alafu wewe kama mwekezaji unaona muamala umeingia tu, gawio limetoka, sijui kadhalika, as long as wewe ni mwanahisa na kampuni imepata faida, basi kila mwisho wa mwaka, kila baada ya mwaka mmoja unaona muamala unaingia kwenye akaunti yako. Ndio sasa kufanya pesa zifanye kazi kwa ajili yako, money working for you, ndio concept ya Robert Kiyosaki. Sisemi kwamba ni vibaya kufanya kazi, lazima tufanye kazi kwa sababu wote hatuwezi kufanya biashara, lakini kile unachopata sasa kwenye ajira ndio kitumbukize, ukibadilishe ili pesa yako ya ajira, mshahara wako ile 20% ukiwekeza, unaanza mchakato wa Kiyosaki kwamba pesa zinafanya kazi kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi kwa ajili ya pesa, unapata mshahara, lakini badilisha sehemu kile unachokipata ili ufanye pesa zifanye kazi kwa niaba yako. Na watu wote ambao wameanza kuwekeza siku nyingi, mwisho wa siku wanakuwa na kipato kikubwa tu, kwa sababu unawekeza muda mrefu.
Kadri msemo wa pata fedha tujue tabia zako unavyoendelea kusikika, ni muhimu pia kujifunza namna ya kuifanya fedha ikupe uhuru badala ya kuwa mzigo. Kwa mujibu wa mwandishi wa Money Formula Joel Nanauka, ili kufanikiwa kifedha unapaswa kufanya yafuatayo: mosi, kujua kwa ufasaha unachotaka. Mbili, kuamini kuwa inawezekana kufanikiwa. Tatu, kuchukua hatua kila siku kufikia malengo. Nne, kuwa na nidhamu ya kifedha. Tano, kuwa tayari kulipa gharama ya mafanikio.
Chochote unachokipata, namba moja, kitengenezee budget. Na kwenye budget yako tenga fungu la matumizi ya lazima, matumizi ambayo sio ya lazima, alafu na fungu la tatu ni uwekezaji, ile 20%. Na yale ambayo sio ya lazima, kama ukiweza kuyabana, ningeshauri yatumbukize kwenye uwekezaji ili ukuze uwekezaji wako haraka, ili utengeneze kitu ambacho uliuliza kuhusu Robert Kiyosaki, kufanya pesa ifanye kazi kwa niaba yako. La kwanza. La pili, tuwe na minimum cash mkononi. Nisema pale awali, pesa haikosagi matumizi siku zote, lazima ipate matumizi. Kwa hiyo unapokuwa na pesa kidogo tu mkononi mwako, kwa maana kwamba ukishatengeneza budget unabaki tu na zile fedha kwa ajili ya matumizi yako ya lazima. Kilichobaki kingine kitumbukize kwenye uwekezaji, alafu unakivuta kidogo kidogo. Uzuri mifuko ya uwekezaji wa pamoja mingi, kama UTT Liquid Fund kwa mfano, unaweza kuivuta kwenye simu yako tu, unaivuta hela ya matumizi. Ukishaanza kuwa na tabia ya uwekezaji, hata ukija kuanza kazi, maana yake unaendeleza kitu ambacho ulianza kukifanyia kazi tangu ukiwa unasoma. Kwa hasa kwa vijana, wasidharau hata hela ndogo unakuwa nayo. Wazungu wanasema, Waswahili wanasema hata mbuyu unaanza kama mchicha. Kwa hiyo tuwe na very minimum amount of cash kwenye mikono yetu, lakini pia tusidharau savings ndogo, lakini pia tupange matumizi. Tuende kwenye matumizi ambayo yana tija. Yale ambayo hayana tija, mambo ya starehe, kuendekeza starehe na kadhalika, au kununua vitu ambavyo unajilinganisha na mwenzako, vitakutoa nje ya reli. Na siku zote kufanya investment, kuwekeza, unatengeneza chanzo cha pili cha income. Kama ni mwajiriwa, kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, unapata chanzo kingine cha pili cha uwekezaji. Ukiwekeza kwenye hati fungani cha tatu, kununua hisa cha nne, ukiamua kufanya biashara chanzo cha tano, na tunashauri angalau vyanzo vitano vya mapato. Kama ni mfanyakazi, mshahara, sijui hisa, hati fungani, mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ukifanya kazi biashara pengine inaweza ikakupa changamoto kidogo, labda real estate kwa maana nyumba za kupangisha, lakini tujitahidi kutengeneza angalau vyanzo vitano.
Kufilisika sio tukio la ghafla, ni matokeo ya mfululizo wa uamuzi wa kifedha usio sahihi. Kwa kubadili mtazamo na tabia, inawezekana kabisa kubadili hali ya kifedha. Hadi wakati mwingine, hii ni Saikolojia ya Fedha.